Hot power. Hot power.
Mambo vipi?
Fresh.
Kimya.
Ah, kweli baba, mambo mengi sasa hivi. Tushakuwa. Mwenyewe si unaniona hapa sasa hivi.
Kwa tumeachana na ya mambo ya filamu.
Filamu ndo nimerudi rasmi, lakini nimerudi kimya kimya. Si unajua kwa sababu sitaki kushirikiana na watu ambao hawanihitaji. Nataka nifanye vitu vyangu ambavyo mimi, yani nataka nifanye vile ambavyo nahitaji.
Unataka kuniambia hii break ulichukua kukaa juu kuna vitu umevisahau?
Ya, kuna vitu nimevisoma afu kuna vitu nafanya ambavyo havihusiani na mtu mwingine, ni mimi tu.
Sasa kumetokea nini?
Ah, kawaida. Kawaida kwa sababu
Unataka kuniambia wakati uko juu huko kina watu kama kina Mudisula alishindwa kukutafuta? Wanao kabisa wale.
wananitafuta lakini niwaambia nimeacha.
Sasa kwa sasa hivi hutaki kushirikiana nao kwa nini?
Kimya kimya, nataka nifanye vitu vyangu kwa sababu nina watu chipkizi ambao walinihitaji kipindi hicho, niko na kina Mudi Sule, mimi nikawa niko busy na kina Mudi Sule, niko busy na madirector wengine, nafanya vitu lakini bado vikawa havipai. Kwa hiyo mimi still nikaamua kuachana nao kutokana pia nayo majungu, vitu haviwi, majungu mengi, kwa hiyo nikaona acha ni chill.
Na ndiyo tunaambiwa tuchanganye akili ya kuelezwa na kile tunachokifahamu vyema.
Hot power. Hot power.
Unahisi hii inatengezwa na nini?
Kuna
Fikia muda wa kuwa majungu yanakuwa ni mingi kuliko kazi. Na hasa kwenye filamu tuseme, kama kwenye filamu. Tuone kama ni sehemu ya kuwa tunaishusha hii game.
Tunaishusha, ndo wanatakiwa watokee watu wasikilize vitu gani kama wao ulivyotokea hapo. Kikubwa ni malipo ndugu yangu, kwa sababu kwenye kazi hata ikiwa na majungu vipi, kukiwa kuna malipo utavumilia tu, lakini kukiwa hakuna malipo, ukiona majungu kidogo unasepa. Kwa hiyo nimesepa, afu nimeamua kurudi na wale watu ambao walikuwa wanitafuta zamani. Karim, mimi nataka kufanya filamu na wewe. Karim, machipkizi watupu, nafanya nao kazi.
Hot power. Hot power.
Tunaongea na madirector ambao ushawahi kufanya nao kazi, walikuwa hawakulipi. Wamekutumia sana mzee. Madirector ambao wote wamefanya kazi hawakukulipa vizuri. Mwisho wa siku majungu.
Tuseme ukweli, wakati tunaanza game, Karim njoo location, poa, hakutumia hata nauli mtu. Sisi wasanii bana, mabrazameni, kipindi hicho tunaanza, umepita hapo, umechukua saa, umepita saluni, umechonga, umekopa kote huko, unaenda kule still pesa angalau irudi, ya kusema kwamba mimi nimeenda kununua saa, nimeenda zangu saluni, nimeenda kuchonga, ile pesa irudi, hairudi. Kwamba hairudi, pengine unapewa nusu ya pale, pengine saa umenunua 10,000, saluni shilingi 3,000, wewe unapewa 5,000.
Hot power. Hot power.
Madirector tunazungumzia hawa watu ambao wanaandaa vitu, waandae na budget japo ndogo ambayo itamfanya mtu asikae na njaa na asijisikie mnyonge. Umeona? Sio familia tu kwamba uoe, kuna mama, wazazi ambao sometimes wanakuwa watu wazima, sasa wanakutegemea wewe ambaye una midevu pale nyumbani. Ni kitu fulani ambacho kinahuzunisha, sio kwamba labda nawakandia. Ni kitu fulani ambacho kinahuzunisha kwa upande wetu sisi, yani tunateseka, yani wasanii na kuwa kitu kama hicho. Sometimes mtu anataka kuwa star tu, lakini akishakuwa star alafu anakuja kudharauliwa na watu wanaochimba mkaa na wanaofanya vitu vingine, anakuja kwamba wewe msanii lakini mimi uniwezi kwa hela, anaacha.
Hot power. Hot power.
Mara mwisho tulikuwepo na Media Trace, akatuambia katika msanii mwenye muonekano wa kisanii Zanzibar ni yeye.
Peke yake amesema.
Yeah, Medi.
Sio peke yake.
Wewe unakubaliana nalo kwanza unakataa? Msanii mwenye muonekano wa kisanii.
Peke yake.
Unakubali unakataa?
Wapo wengi. Kuna yeye, kuna bro wangu Alpha, na hata na mimi mwenyewe na muonekano wangu, sio?
Sasa kwa nini anajiweka kwenye category? Kwa sababu interview ile imeenda mbali na amejiweka yeye ndo msanii mwenye muonekano wa kisanii Zanzibar.
Bro,
Anaibeba Zanzibar, anasema ana kazi ambazo zimeenda mbali. Kuna mtu mwenye kazi zaidi yake ambazo zimefika mbali, anauliza.
Si tatizo. Tatizo hizi category ambazo mtu anafanya. Yeye amedili na movie tu, wacha afike mbali kwenye movie tu.
Anajuana na Lamata ujue.
Na mimi najuana na Lamata na namba zake ninazo. Kwa hiyo kujuana na watu kwenda mbali si tatizo.
Hot power. Hot power.
Hapo hapo tunamwambia nini sasa?
Sifa sio nzuri kwa sababu unapojizungumzia wewe unakuwa unajipakulia minyama na hicho kitu ambacho hakitakiwi kwa msanii, kwa sababu kama yeye ana muonekano, anajielewa, hapaswi kuongea vitu kama hivyo. Alikuwa yeye akae tu kwamba sasa mashabiki ndio waongee. Meddy ndio msanii mwenye muonekano peke yake. Kama mimi hapa sasa hivi ndo naanza kumuongelea, okay, bismillah, naanza kumuongelea Meddy ni msanii ndo mwenye muonekano peke yake Zanzibar. Hivi ndo inavyotakiwa, sio yeye aseme, hapana. Yeah, kwa sababu akisema hivyo huoni na mimi hapo nilivyoanza kujitaja, nikasema mimi kuna Alpha, kuna yeye.
Umeona sasa?
Hot power. Hot power.
Tunakuwa na kazi zako conscience fulani, hip hop fulani, tumejipangaje?
Huko kuna kuja kama mfumo wa EP, lakini sio EP. Maana nikisema EP huko kuna watu nao washajiita mafaza, sijui ndo wametoa EP kali sijui nini. Wakati ukisikiza unaona kabisa kitu cha kawaida, kitu ambacho anahitaji msaada, awe mnyenyekevu, awe mpole, sisi wengine tumpokee pia.
Watu wanasema EP zao ndo kubwa.
Sasa
Hata kama ukija na EP ndo kuna watu wamekuinspire.
hapana, mimi wa kuniinspire Zavara, wa kuniinspire FDQ, sio mtu ambaye anabana pua.
Brain hawezi kuinspire.
Hawezi kuniinspire hata siku moja. Yaani yeye anaweza kuchukua vitu kutoka kwangu, lakini sio mimi yeye nichukue vitu kutoka kwake, kwa sababu kwanza empty box. Yaani kizungumzia empty box ni mtu ambaye low quality IQ, yaani IQ yake bado haijaanza kubright.
Hauna stress, we ni danga pya kibaka na una kesi.
Hot power. Hot power.